Mavumbini. Wewe ni mtoto mdogo sana, hauwezi kunisumbua mimi. Labda babu yako ana uwezo wa kuthubutu kama ukucha, kama Ramadhani kama, lakini wewe bado.
Vizuri sana, lakini Mungu aliye juu hajawahi kuacha haki ikapotea. Atasimama na mimi kwa sababu mimi ninachokipigania ni haki. Hawezi kukubali utumie uwezo wako ukawaonea wanyonge. Naamini Mungu atasimama na mimi. Nitatumia uwezo wangu na Mungu atasimama na mimi. Please Sir Kipombogo, sitamani kukudhalilisha. Utanipatia candy au nimchukue kwa nguvu?
Sahili, wewe ni mwanafunzi wangu na mimi mwalimu. Hauwezi ukanivimbia kwenye shule yangu. Na uwezo wa kufanya chochote ninachojisikia. Ulichokisahau, unataka kuyaona makalio ya kuku hali ya kuwa upepo haujapepea. Subiri upepo upepee ndio uje kuyaona makalio ya kuku. Mimi Kipombogo sijawahi kushindwa na kitu. Mimi ni sawa na makalio ya sufuria, siogopi moto. Wewe ni sawa na udongo, nitakufinyanga na kukurudisha mavumbini.
Uko sahihi sana. Ni kweli mimi ni mwanafunzi wako na wewe ni mwalimu wangu, ila usichokifahamu, mimi nimeumbwa nikiwa na sura mbili. Sura ya kwanza ndiyo hii unayoiona hapa mbele yako, iliyovaa uniform za shule yako, imejawa upendo, amani, tabasamu, upole na furaha. Lakini ukitaka kuijua sura yangu ya pili, fanya hii ya kwanza ipotee. Na kwa sababu umeshindwa kunipatia candy kwa hiari yako, leo nitamchukua kwa nguvu, na leo utaijua sura yangu ya pili. Sir Kipombogo.